ODM. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Tobias Chanji.
Naam, asante mwenzangu Tobias Chanji. Bila shaka utakuwa unapata mengi zaidi kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo idadi ya wawekezaji ambao wameanza kuwekeza katika eneo maalum la biashara la Mai Mahiu imefikia wawekezaji 19, idadi hii ikiwa inakisiwa kuongezeka hadi wawekezaji 50 kufikia mwishoni mwa mwaka ujao. Hatua hii imeilazimu serikali kuongeza kwa ukubwa ardhi hiyo hadi ekari 5,000 kwenye barabara ya Mai Mahiu Narok. Haya yanajiri wakati serikali imetenga shilingi bilioni 1 kwenye shughuli ya kuboresha miundomsingi kwenye ardhi hiyo ambayo imeendelea kushuhudia shughuli nyingi za ujenzi. Kulingana na Waziri wa Biashara na Uwekezaji Lee Kinyanjui, lengo la serikali lilikuwa ni eneo hilo la biashara kuwa kwenye ardhi ya ekari 6 na asilimia 40 ya ardhi hiyo kuwa ikifanya kazi kufikia mwaka ujao.
Our goal is that by end of next year, this particular SEZ should be about 40% operational. Operational, not under construction, operational. In the fullness of time, 50,000 people would be employed here directly. And we want to encourage many of the industries that have come forward and that are already expressing interest here to come. So far, we have funding for part of the roads, and we believe that also in the coming supplementary, we'll be able to align the remaining infrastructure and to make this not just an example for Kenya, but also for the continent of Africa.
In this zone, we have 19 investors and 2 government agencies, the 2 being special economic zones, and the other is Kenya Bureau of Standard, who are building a regional testing center for automotive vehicles that will be manufactured or imported for testing in this country and across East and Central Africa. 2.5 years ago, we were talking of one investor in this zone. Now, 2 years down the line plus, we are at this level where we are 19. And as Waziri said, we have a pipeline of investors. In fact, the challenge we are facing now is who should we onboard? Because everyone wants to come here.